Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC wamefanya kikao kazi na wadau wa bandari wilaya ya Kyela mkoani Mbeya yenye lengo la majadiliano ya tozo mbalimbali zinazotozwa na bandari nchini. Nelson Sigala ni mkurugenzi wa masuala ya udhibiti uchumi TASAC, akimwakilisha Kaimu Abdi Mkeyenge, mkurugenzi mkuu wa TASAC, anaeleza lengo la kikao hicho ukiwa ni mwendelezo wa vikao mbalimbali vinavyofanyika nchini.
Katika kikao cha leo, kinalenga mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwataarifu wadau kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya tozo za bandari za maziwa lakini pia za bahari za ukanda wa bahari ambayo yamewasilishwa TASAC na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu ni kupokea maoni ya wadau kuhusu mapendekezo yaliyowasilishwa TASAC. Kwa hivyo hilo ndilo jambo ambalo limetukutanisha leo hapa. Katika kikao hiki cha leo tunategemea tutakuwa na wadau mbalimbali, watumiaji wa huduma za bandari, waendeshaji wa vyombo ambao pia wanatumia huduma za bandari, waagizaji wa shehena, ambao hao wote tutawapa fursa ya kutoa maoni yao kuhusu mapendekezo yaliyowasilishwa ya marekebisho ya tozo za huduma za bandari. Kwa hivyo kwa ufupi hilo ndio jambo ambalo limetukutanisha hapa Kyela leo. Kikao kama hiki ambacho tunakifanya hapa Kyela leo kimekwisha fanywa katika maeneo mengine yenye huduma za kibandari. Tumefanya kikao kama hiki Dar es Salaam, tumefanya kikao kama hiki pia Mtwara na Tanga, lakini pia Kigoma na Mwanza. Kwa hiyo leo ni fursa kwa watu, kwa watumiaji wa huduma za bandari, wadau wa bandari wa Kyela kutoa mawazo yao.
Harry William, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kyela, ameipongeza TASAC kuandaa kikao hicho ambacho kimekuwa na tija kwa wadau.
Kama ambavyo nimeanza kusema mwanzo, marekebisho haya, maombi ya marekebisho haya yamewasilishwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Kwa hivyo ni maombi yaliyowasilishwa kwa Shirika la Wakala wa Meli Tanzania. Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC ni kama mdhibiti linapotekeleza majukumu yake ya kiudhibiti lina jukumu la kuridhia viwango vya tozo mbalimbali ambavyo vinatumika katika huduma zinazodhibitiwa. Kwa hivyo kuna maombi ambayo yamewasilishwa na sasa TASAC tunachofanya kwa mujibu wa sheria na kanuni tunawashirikisha wadau ili tuweze kupata maoni yao, na baada ya hapo tuzingatie maoni hayo kuidhinisha au kuridhia viwango ambavyo maombi ambayo yameletwa mbele yetu.
Kwa majina naitwa Eri William, ni mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa niaba ya wilaya ya Kyela tumempokea kwa shangwe kubwa na tunaipongeza sana TASAC kwa mapenzi mema ya kuweza kutushirikisha pamoja kama wadau, tuweze kujadiliana kwa pamoja gharama na kutoa maoni yetu kwa gharama ambazo wanapendekezwa, ambao nafikiri sasa jamii imepokea na tutakuwa pale pamoja. Ametupa nafasi na sisi kushauri namna bora na gharama nafuu kwa jamii, pamoja tupate gharama za uendeshaji, lakini tupate na gharama nafuu ambazo tutaweza kuzimudu. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tumepokea na tunaipongeza na tuko tayari kuweza kushirikiana kutoa ushirikiano mzuri kwa TASAC.
Kwa upande wao, wadau mbali ya kupongeza ufanyikaji wa kikao hicho, wameipongeza TASAC kwa kushusha tozo.
Kwa majina naitwa Mpoki William, natoka kijiji cha Ikombe, ni mdau wa usafirishaji wa abiria kutoka Ikombe hadi Liulila. Ni kijiji kimoja isipokuwa ni vitongoji tu vimetofautiana. Mimi nafikiri kuhusiana na tozo alizotoa, kutokana na kwamba ametupunguzia, sisi tumefurahi tu sababu zilikuwa juu, lakini kwa kuwa ameleta na punguzo tunaona kama ni bora, wametusaidia kwa kiasi yani wametusaidia kwa kiasi fulani. Hata sisi kidogo tunakuwa na morali hata ya kufanya kazi kutokana na kwamba wamekuja na kauli ya kupunguza hizi tozo. Ni tofauti na mara ya kwanza jinsi ilivyokuwa. Kwa mimi ni washukuru tu kutokana na hilo walilolifanya. Nadhani serikali imetazama kwa umbali zaidi, ndio maana likaja na hili na tozo punguzo kwa sisi kama Watanzania.
Kwa jina naitwa Elias Goele, natoka kata ya Matema, kijiji cha Ikombe.
Ni mwenyekiti msaidizi wa Mwalo Ikombe. Marekebisho hayo kwa asilimia kubwa, kwa sababu yalikuwa juu zaidi, kwa kushuka kweli tunaishukuru Tanzania. Tunaishukuru sana kwa viongozi wetu, ila tu sasa na sisi kama walivyotoa maoni juu ya vifaa, kwa mfano usafirishaji wa maboti mahali hapa kujihifadhi bandari, kwa mfano Matema iboreshwe ili vifaa hivyo viweze kukaa salama. Asante.
Kwa majina anaitwa Kenani Jason Kamwela, ni mdau wa usafirishaji, niko hapa wilaya ya Kyela. Kwa marekebisho ambayo serikali kupitia TASAC na TPA wameleta kwa ajili ya sisi kama wadau kutoa maoni, ni mimi binafsi na kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa tumeshiriki katika haya anasema katika haya mahudhurio haya tuliokuwepo tunafanya siku hii ya leo, tumeona ni kitu ambacho ni kizuri sana ambacho serikali imekifanya, kwani ni wamekuja kwa uwazi zaidi kwamba vitu havifanyiki kisiri, ni kwamba kila mdau amekuwa huru na amekuwa wazi kutoa maoni yake.
Bandari au usafiri wa meli uwe rafiki kwa mfanyabiashara wa Kitanzania, ili kusudi anapopeleka bidhaa zake, haijalishi ni Malawi au wapi, iwe ni bidhaa ambayo inaweza ikauzika ikawa very competitive katika bei kuliko ukiangalia kwa sasa bandari yetu ya Dar es Salaam, watu wote wa Malawi wanaitumia hiyo bandari, lakini bei za bidhaa utakazozikuta Malawi unakuta ni nafuu. Kwa hiyo manake nataka kusema kwamba mamlaka ya bandari, meli pamoja na mamlaka za kikodi ziwe rafiki kwa mfanyabiashara, ili anufaike Mtanzania kwamba nina bandari Tanzania na bandari inaninufaisha hivi, kiasi cha kwamba hata Malawi akajue kwamba kweli Watanzania wananufaika na bandari yao. Jina langu naitwa Chief Kennedy Don Koroso, mwenyekiti wa Tanzania Chamber of Commerce wilaya ya Kyela, na vile vile ni senior citizen katika wilaya ya Kyela.
TASAC imelenga kutoa elimu kwa wadau wa bandari za maziwa na bahari nchini kwa lengo la kuongeza makusanyo ya mapato zaidi, wadau waone nafuu ya kuzitumia bandari zetu badala ya kutumia bandari bubu au za nchi jirani.